Nyo. Nataka kuniambia masharti yangu tu.
Mzazi mwenza, mzazi mwenza.
Kama nilivyokuambia Kacha, mimi napitia wakati mgumu sana kwa Ngogo na ninajitahidi sana nikaze, lakini pindi ninapomwona Ngogo hali yangu inabadilika. Ngogo amekuwa ni mtu wa kunikosesha amani saizi kwenye maisha yangu. Nikikutana naye ndugu yangu naumia sana, na kinachoniumiza zaidi, yule mwanamke aliyokuwa naye kwa sasa ni mtu ambaye mwenye damu yangu, yaani namaanisha na ujauzito wangu. Alafu Ngogo joto lile analo yeye, kunisanesa ni mimi, joto nalipata yeye saizi. Kwa hiyo kitu kinaniumiza sana. Ndio maana nikasema ngoja nikupange Kacha, kama kuna msaada ambao unaweza kunisaidia kupitia hilo ungenisaidia, ili na mimi nipunguze maumivu yangu. Ngogo ananitesa, nikimuona huwa anajisikia vibaya sana. Kwa hiyo familia, naomba unipige jeki kupitia kwa hilo mwanangu.
Vipi mdogo wangu?
Fresh brother, niambie. Naona siku hizi unanenepa.
Sikuelewi. Unaelewa?
Utanielewa. Hivi kwa hiyo umeona pasi haifai, ukaamua kushinda kabisa na goli, si ndio? Ngogo wa kumgeuka Kola. Wa kumchukulia mchumba wake kama umjui. Aliyakuwa Kola ni mwenetu. Sio mwenetu tu. Yaani ni kindaki ndaki wa damu kabisa.
Sema watu hawamuelewi. Na hata nikikuelewesha huwezi kuelewa.
Hivi unanichukulia mimi, yaani mimi mtoto sana, si ndio? Na 100% unaweza na mimi pia ukanifanyia. Sitaki tufike mbali sana. Hapa kwenye unavyoniona nimesimama na wewe basi tu. Ila kiufupi nishakukataa tangia kitambo. Snitch wewe.
Nikuulize swali.
Ya, unaweza kuniuliza.
Unataka kufanya kazi na mimi, una roho?
Roho ninayo. Yaani roho ninayo kupitia hilo mwanangu, roho ninayo. Kwa lolote lile mimi saizi niko tayari. Kikubwa niilizishe nafsi yangu, naye Ngogo nimkomeshe. Yaani nimkomeshe kabisa. Maumivu nayopitia mimi na yeye apitie yeye sasa.
Kuna jambo mimi naona tulifanye. Hilo Jambo naamini kwamba tukilifanya tutakuwa yani kwa asilimia kubwa sana tumemuumiza Ngogo. Na ingewa vizuri tena yani fupi tungemmaliza kabisa. Sababu mimi sioni sababu ya wewe kuumia mwanangu, alafu yeye anaendelea kusurvive kwenye penzi lako na anajua kabisa kwamba wewe umeshampatia mimba yule demu. Hapa ni ubaya ubaya. Mimi unanielewaga sinaga shombo.
Yaani kwenye hilo siwezi nikakupinga rafiki yangu. Yaani mpaka nimekuja kukwambia wewe nahitaji ushauri mkubwa na nahitaji kazi nzito kutoka kwako. Kwenye hilo mimi sikupingi. Kama tunaweza tukalifanya hilo jambo, tulifanye kwa muda wowote. Kikubwa tu mwanangu, niwe na amani kwenye nafsi yangu.
Imeisha hiyo familia.
Kwa hiyo bakipeleka. Wewe
Karibu. Hapo kuna vitunguu swaumu, hapo kuna tangawizi. Lakini vile vile hapo kuna ndimu za unga. We mama Kipeleka.
huna shida gani? Haya, kwenye biashara za watu nalala namna hiyo. Akija mwizi akikuibia, una hela za kulipa?
Sio hivyo. Unajua Mogadishu Steve Kondela kaniachia kigenge hiki. Kaniambia bwana mimi naenda zangu pale Ilala, naenda kuchukua mitumba, naambia sawa. Unaona? Sasa mpaka sasa hivi hajarudi. Kile nikimsubiri arudi. Nimeona bora nisinzie, na kama unavyojua jana usiku sijalala utute. Usione kama nimesinzia hivi maana siko makini. Niko makini, nimekaa hivi maana hapo kuna hisia hapo. Ndio maana umeniamsha mara moja tu nimeshtuka. Vipi?
Nimekufuata hapa, mtoto anaumwa. Yaani mtoto kazidiwa ameganda hivi. Naomba tumpeleke hospitali.
Mimi kwa kweli mama Kipeleka, mimi mtoto huyu nimemchoka. Kipeleka sasa hivi mimi nimeamua kabisa kwa moyo wangu mmoja, mtoto yule twende tumpeleke akapime ukimwi.
Sio kwamba kila anayehukumiwa ni kweli kakosea, ila kwangu ni zaidi ya hukumu yanayontokea. Naamini unaniona Mungu ninavyolia kwa uchungu,
Ukimwi? Kwa hiyo ina maana mimi nina ukimwi sasa.
Anawezekana akawa amefanya kulisi sasa ukimwi. Sasa mtoto kila wakati anaumwa, yeye kila wakati anaumwa. Tunalala mchana usiku anaamka. Tunalala usiku mchana anaamka, ana kazi ya kuumwa tu. Sasa huyu mtoto kitu gani? Mimi nimechoka, mtoto tumpeleke hospitali tukampime vipimo vyote. Mambo ya ukimwi St. Francis na nani as a member of the floor.
Kwa hiyo unanitukana. Bwana ifanye haraka tumpeleke mtoto hospitali.
Au mimi nimepata wazo moja. Mtoto yule mama Kipeleka tumpeleke kwa mganga.
Sawa.
Maana tunavyohangaika sehemu moja hivi sasa mtoto yule tunaweza kumuua. Mambo ya kulogwa inawezekana.
Twende sasa.
We nenda. Alafu mimi hapa ngoja nimpigie Mogadishu kwanza. Alafu we nenda. Umesema kaganda? Ndi mchezo wake kuganda ganda. Wewe nenda kamuaje. Mimi nimpigie Mogadishu.
umzigo unitue, unitue, umzigo unitue.
Mtoto kila wakati kuumwa yeye, kila wakati kuumwa yeye. Mtoto huyu mtoto kitu gani? Mtu kila wakati anaumwa. Halo. Naongea huku Mogadishu, umesikia sasa? Mimi hapo umeniacha hapa na kazi ya kusinzia tu. Mama Kipeleka amekuja hapa amesema mtoto amezidiwa, anaumwa. Wewe umeenda wapi ndugu yangu? Umeniambia hapa dakika 5 tu. Si umeenda kunjuja mpaka sasa hivi Chef Kondela. Basi changamka sasa, mimi nataka kutoka hapa. Naweza kutoka hapa watoto wakafanya susu nini kigenge chako hicho. Haya. Haya, changamsha makali mafia. Mtoto kila wakati kuumwa yeye. Usiku anaumwa, mchana anaumwa, mtoto huyu asubuhi tena anaumwa. Saizi anaumwa tena. Tunashindwa kufanya mambo yetu ya msingi kwa sababu mtoto kuumwa.
Cheki na hii. Nimeshashindwa. Sasa mimi nitaanza sharti gani lakini?
Mtaalamu, sisi tumekuja hapa ndugu yangu, tumehangaika sana. Sasa tukaona tunaweza kutafuta njia nyingine za ziada kama hivi tulivyokuja. Sasa huyu mtoto huyu bwana anasumbua. Sisi tumehangaika mahospitali kibao unavyoona hapa. Tumeenda kule nani Amana, tumempeleka mtoto huyu. Lakini vile vile tumeenda mpaka kule Aga Khan. Vile vile lakini wameshindwa. Tumeenda naye mpaka Iringa kule wanasema Ikonda man. Tumeenda naye mtoto huyu. Lakini vile vile kule wameshindwa. Sasa nikasema huyu mtoto huyu anaweza kuwa hata wamemtupia jini. Ndio tumekuja mtaalamu, uweze kutusaidia mimi na mke wangu. Anaitikepeleka mtoto huyu.
Kiukweli huyu mtoto ana matatizo. Ana matatizo makubwa sana. Hata mlivyoingia kwenye kilinge changu kuna mtikisiko nimeupata, yaani nimeuona kabisa. Huyu mtoto kuna kitu kinamsumbua kikubwa.
Maanake wanaweza kuwa wamemtupia jini.
Huyu atakuwa ametupiwa jini huyu. Ila sasa jini jinsi ya kulipekua nijue ni jini gani, inabidi hapa nitumie ufundi. Ufundi ambao inabidi nisafiri kidogo. Kwa hiyo nyie mtanisubiri hapa. Nasafiri kidogo. Kwa hiyo mniache kidogo. Sawa? Atu vile vile tupato. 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 Atu vile vile tupato.
Nije hapa.
Atu vile vile tupato. Atu vile vile Atu vile vile tupato.
Nije huko hata.
Atu vile vile tupato. Atu vile vile tupato. Atu vile vile tupato. Atu vile vile tupato. Huyu mtoto ana matatizo, na jinsi ya kumtibu matatizo yake huyu mtoto nimeambiwa kwamba wanatakiwa wazazi wake wote wawili wawepo hapa, babake na mamake.
Yaani mtaalamu, mimi hapo unavyoniona hivi mimi ndiye baba yake na huyu ndiye mama yake. Yaani namaanisha kwamba hili goli langu.
Wewe baba, mbona muongo wewe? Basi muogope hata Mungu. Kama kilinge umeshindwa kukiogopa, ogopa hata Mungu basi. Baba, hili sio baba lako la ushindi hili. Anatakiwa babake mzazi hapa, sio baba mlezi. Na kilichonifanya kwamba mimi nijue kwamba wewe sio babake mzazi ni huyu hapa. Huyu hapa mtaalamu.
Mfichi kwanza mtaalamu, mfichi kwanza. Nakwambia ukweli, mfichi kwanza.
Usiogope, usiogope, usiogope. Mama, nataka baba mzazi wa huyu mtoto. Ukimleta hapa tunaweza kumtibia kila kitu.
Ni kweli mtaalamu, babake yupo. Nikamfuate.
Babake upo. Wewe mtaalamu, sikiliza kwanza. Mimi tena kaa na huyu mtoto. Maana pika pakua niko naye mtoto huyu. Sasa ukiniambia kwamba anatakiwa babake mzazi, mimi ndiye namhudumia. Sasa nimekwambia amani kule nimpeleka nani? Ukisijui nini na kule hospitali tunahangaika sisi. Mimi ndiye nahangaika naye mtoto huyu. Sasa babake hapo wa nini mtaalamu? Babake hapo wa nini?
Yaani huyu hata kama ukaenda kwa mzika, huyu bado sio damu yako. Inayomhitaji hapa ni babake mzazi ambaye damu wameshare toke nitoke.
Baridi, wewe njoo kwanza. Wewe unanichoma mimi kwa mganga wewe. Wewe mimi naweza kukupiga hata kwa mganga hapo wewe.
Wewe kilichokufanya useme pale, oh, huyu hapa huyu si babake, huyu mimi babake nenda nikamchukue. Maana yake nini?
Lakini mume wangu, wewe unaona kabisa mtoto kazidiwa vipi? Na ili apate tiba inahitajika babake awepo. Si na babake yupo, kwani asiende kufuatwa?
Wewe mganga yule muongo. Anasema wewe aitu babake pale wote wenye damu. Maana yake mimi nimemgundua kitu kimoja. Mganga yule mimi na wasiwasi naye kwa sababu gani? Unaona pale kuna muda katoa kichwa cha mtoto kile. Yule kazi yake kuua watoto. Na hapa anavyomtaka babake, maana yake mnaweza kuja hapa na babake akaueni. Mimi nimeshagundua mchezo ule. Sasa wewe akili zako zilivyokuwa ndogo, unataka wewe uje huku na babake. Wewe una akili kweli wewe? Nenda kamchukue mtoto yule.
Sasa mimi nitaendaje kule?
Nenda kamchukue yule mtoto wa kwangu wa kwenu.
Hata kama mume wangu, mimi mwenyewe naogopa. Wewe unaona kabisa alivyotupiga vile. Mimi naogopa, nenda mwenyewe.
Mtoto yule atakatwa kichwa atakuwa kama mtoto yule aliwekwa pale. Ngoja niende mimi. Mtaalamu, umesema kwamba huwezi kumtibia mtoto mpaka?
Babake mzazi.
Umesema kwamba
Baba mzazi.
wewe unajifanya mganga, unajifanya wewe nini? Wewe mganga kitu gani? Wewe bila mzazi wa mtoto huyu manake wewe huwezi kumtibia.
Weswa. Weswa. Vipi mwenzangu kujifungia ndani na huo mjoto? Ehe. Vipi mwenzako umenitoa kule nilikuwa nafua, maana simu yako tu umenitisha. Shida nini?
Ngoja kwanza nikupe kiti ukae.
Kukaa tena?
Weka.
Aya. Swa, niambie mwenzako nitakufa maana na pressure hatari.
Shoga yangu nataka ukanitembezee kadi.
Kadi.
Naolewa.
Swa, unaolewa? Na nani?
Kwani mbona hiyo swa unaolewa na nani kama ajabu vile? Naolewa na Kola.
Kola si rafiki yake Ngogo, inakuwaje tena?
Kwani hapo cha ajabu nini? Huyo Ngogo kwani mbona kamuoa mtoto wa Chendu? Mimi nimestuka. Ah, kinachokushtua wewe nini hapo mimi kusikia naolewa na Kola? Haya mapenzi. Mtu yeyote anaweza kaolewa na mtu yeyote. Bwana, hicho sicho nilichokuitia hapa. Nimekuita hapa nikupe kadi zangu zile ukanitembezee.
He, ndio jambo lishakuwa serious kiasi hicho na mambo ya kadi. Nilijua unaolewa kaa wenzako ndio ya mkeka.
Kwa mbona alivyoana sisi tumejua. Aya, mimi nishindwa kujulikana nani? Nimezeeka kiasi gani mpaka mtaa mzima huu asijue? Yaani nataka mtaa mzima huu ajue kama naolewa. Upo?
He, shoga yangu, hii sare si ya kwa Mama Amina, imekuwaje tena umeenda kuchukua sare za Mama Amina?
We bwana, Mama Amina, Mama Amina, Mama Mwajuma, Mama Mwajuma. Hiyo sare yangu mimi. Naolewa mimi. Haya mambo ya Mama Mwajuma mimi hayanihusu tena.
Leo ungechukua sare nyingine, sitaonekana tumeiga si.
Kwani hapo kinachokushughulisha nini? Yeye kakata sare kafanya shughuli yake na mimi nimekata sare nafanya shughuli yangu, ehe. Bwana we, usitaki kuniwekea vikwazo. Kumbuka mimi nishakuwa kibaraka yako huko nyuma sana. Ushanituma sana mpaka miguu ishaeka sugu. Leo kwenye jambo langu usiniletee ugaigai. Samahani. Kama hutaki niambie kabisa, kama unataka kunikataa.
Siwezi kukukataa shoga yangu. Nafanya vizuri, la kwako la kwangu, langu la kwako. Hata kama la kwangu likiwa sio lako, lakini la kwako linaweza ikawa langu vile vile. Kwa shoga yangu hii naenda kusambaza. Vyote vinaisha hivi. Kila sehemu nitapita. Yaani fanya kama naolewa mimi au uolewi wewe.
Hapo tu ndio ninapokuelewa.
We. Kwa hiyo shoga yangu. Haya, ninapopenda muziki. Yaani kama umenipatia mambo ya kwa heri bwana.
Umo tu.
Sasa mtu unaenda huko nakwambia mimi muda wote nakuita Nuru. Sasa jamani, sasa Nuru nakwambia wewe unanikimbia huku kama vile nini sije kwa kufuma ndikufa. Namna hii sasa tunaweza kukaa kweli kufanya discussion.
Nyau, mimi sitaki kabisa maongezi na wewe. Yaani sitaki. Kwa kile kitu ambacho kinaendelea nyumbani kwangu, sitaki kabisa. Yaani huwezi amini, mume wangu hajanipiga, hajanisonya, hajanisema kitu chochote. Anaacha hela kula kama kawaida, anakula kama kawaida. Unafikiri mimi nakuwa na amani gani kwenye nyumba yangu?
Mama yangu we. Alafu hata akiji nyumbani kwetu ndio hivi hivi. Mimi nimemuuliza mama Kipeleka, huyu jamaa nimemuona pale kaji. Nimuulize bwana, amekuja hapa amekwambia nini? Kasema mimi hajaniambia chochote. Maana yake amekuja pale kumuona mtoto tu.
Anakuja mpaka nyumbani kwako?
Ndiye anakuja, lakini akija pale asemi chochote, yupo tu amekuja kumuona mtoto anarudi zake nyumbani.
Hapa kuna kitu atakuwa anawaza.
Hii maana yake yule pale anaweza kutufanya chochote. Anaweza kwenda hata kwa mtaalamu akaweza kutuloga yule.
Hapo hapo kwenye kuroga. Yule kwao babu yake ni mganga. Tena ni mganga gwiji, anajulikana kijiji kizima.
Hii, Mungu wangu we, tayari nimeshageuza nguruwe hapa. Ah, kama ndi babu yako naambiwa kijiji kizima wanamtambua. Mama yangu we, nilikwambia bwana, sasa ungenikatalia tu bwana nyau, mimi na mtu wangu ungeniambia kama bwana yake eti bwana yake. Kama babu yake yule bwana ni mtaalamu mganga wa kienyeji. We kweli ushindi kuniambia? Sasa tufanyaje? Au tubadilishe mbinu?
Ah, unakuja na mbinu gani sasa hivi?
Tutumie five glass of theory. Eh? Nimekosea tu mwenyewe. Nimsema hivi, tutumie Pythagoras theory. Mbinu maradufu wanaitumia sana Korea kule. Hii ni maradufu kwa ajili ya kuchiti mtu na mke mwenzie, au unaweza kumchiti bwana wako na asijue. Lakini mbinu hii nilikuwa nakuomba sana uwage siku mbili tu.
Siku mbili.
Siku mbili eh? Wewe singizi chochote, unaweza kuaga siku mbili tu. Naambia bwana, mimi bwana kuna sehemu nataka niende, na mimi naaga siku hizi mbili, twende kwa mtaalamu. Huyu ni kiboko. Maanake huyu jamaa hata kama babu yake yeye ndiye mshindi kule nyumbani kwao, maanake huyu tunaweza kumdhibiti. Hii hapa inaweza kuwa mara mbili. Tunakwenda kule, tunakwenda kwanza kumuomba yule mtaalamu atulinde jambo hili, tunaweza kugeuzwa wanyama. Sasa tukamwambia bwana mtaalamu, sisi yule bwana ameshamwambia babu yake, mtaalamu anaweza kutupa dawa kama kinga. Lakini jambo lingine tunaweza kumwambia mtaalamu kwamba mimi na wewe tumeshapendana, kwa sasa hatuwezi kuachana, atupe dawa kama kinga tusionekane. Wewe unaweza kuja nyumbani asikuone mama Kipeleka, lakini vile vile mimi naweza kuja nyumbani kwenu asinione bwana Kiudabashi huyu.
Hiyo inawezekana?
Ndiyo inawezekana. Mbona mambo haya yanawezekana? Si mambo ya ndumba tu hivi, yanawezekana.
Basi sawa, acha mimi basi niwahi, asije akanifuatilia. Hizo siku mbili ambazo umesema, mimi nitajua jinsi gani ya kumwaga. Sawa.
Fanya hivyo, maana siku mbili hizi sio nyingi sana, unaweza kumteken akakubali. Hayo wai sasa.
Haya basi ngoja
Sasa unaenda wapi? Angoje kwanza, unaenda wapi? Wewe unaweza kuondoka bure bure tu.
wewe tena umeanza.
Naenda kwanza. Jamani, mwanamke usukanipa nini? Tumefuma pale hivi hivi. Jamaa yule kaja pale karudisha kama vile nilivyomwangalia mimi mara kwanza. Hivi kaniangalia kabisa hivi. Lakini yeye hawezi kunitishia. Mimi nimeshindwa pale. Mimi nimtishia hivi lakini nimedunda. Lakini ya kwake mpaka nimeruka ukuta. Vu vu, nimedondokea hiki. Kiwiko mpaka sasa hivi kina nioma.
Yeah. Ah, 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 ah.
Wewe Kipeleka umepona? Umekuja na nani? Sasa wenyewe umeshakuwa mchezo sasa. Kumbe mmenitoroka mimi kule, mmekuja huku bila kuaga mama Kipeleka. Maanake mimi nilivyozuia wewe kuja huku na huyu bwana yako kujeni huku. Maanake nyinyi mimi dawa ile naijua. Maanake nyinyi mtakuwa mmeunganishwa kwa kunjunjana. Wewe umenjunjana bwana yako ndi mtoto ukapona. Ndio.
Naomba unisikilize ndugu yangu.
Wewe usiniambie kunisikiliza mimi wewe. Usiniambie kama hivyo. Naweza kukutandika kichwa sasa hivi hapa. Nyinyi kweli wakunifanyia mimi mambo haya? Maanake mmenjunjana ni mtoto ukapona jamani kweli? Na wewe ndi kunjokolelo kiunganishi, maanake wewe ndi umefanya hao wakutana. Si ndivyo? Mimi si nilikataa mambo ya dawa za namna hii. Nilikwambia mimi mke wangu hataki Bora mtoto huyu angekufa kuliko hao wamekutana.
Ah, wewe ulikuwa unasema
Nasemaje kitu gani? Nasemaje kitu gani? Mimi vyovyote vile baridi tu. Usinitishie mimi, umesikia? Mavazi haya yasifanye kama wewe ndio umefanya wewe kama dunia hii ndio umeiteka. Hivi jola tu unaweza kuvaa mtu yoyote tu.
dela ile
Maana kitu kijola ndio.
la 7,500.
7,500 dukani pale wanaweza kununua.
Ah, wewe unatakaje?
Vyovyote nini? Unasemaje? Naweza tu kukunyokoa ndio.
Ah, unaninyokola. Kwa hiyo nipige.
Piga. Piga.
Utarudishia.
Ni kuna kurudi sasa na kunyweka na wewe.
Ah.
Nimesadiki walosema wahenga, waliozaa hawaachani. Hapa mimi nafanywa mjinga, wananipanda kichwani. Maana aliumba moyo kaweka na wivu, ndo maana ukiguswa kidogo nauma. Akumi sina choyo, toto asiwe sababu nikose amani. Oh, amani. Mzazi mwenza, mzazi mwenza, mzazi mwenza, mzazi mwenza. Sio kwamba kila anayehukumiwa ni kweli kakosea, ila kwangu ni zaidi ya hukumu yanayotokea. Naamini unaniombea.